Yes bwana, coach Zuberi Mkalaboko, dakika 90 zimetamatika. Tukianza kuchambua kipindi cha kwanza na cha pili, tumeweza kuona kwamba Dodoma alipata goli mapema kabisa. Unazungumzaje kwanza huu mchezo?
Dodoma kwa Simba ni bibi harusi, hakuwa na vazi zaidi ya shela.
Dodoma?
Kwa Simba ilikuwa ni bibi harusi, hakuwa na vazi zaidi ya shela. Ni kama walipata bahati tu ya kupata lile goli, lakini maeneo yote ya utawala wa mchezo hawakuwa vizuri kabisa. Dodoma hawakuwa na nidhamu wakiwa na mpira, hawakuwa na nidhamu bila mpira. Kipindi cha kwanza kilichoweza kusaidia walikuwa wanazuia tu nafasi, lakini wakiwa wakipata mpira hawawezi kucheza kwenye nafasi, kitu ambacho muda mwingi walikaribisha mashambulizi sebuleni. Tulichokuwa tunasubiri watafungwa saa ngapi, lakini kosa pia nadhani ilikuwa ni namna ambavyo Simba walikuwa wanashambulia kama mtu ambaye anachochea moto na kuni mbichi. Kulikuwa hakuna utulivu sana kutumia nafasi zile ambazo walikuwa wanatengeneza. Clatous nafasi nyingi wa kutengeneza. Utaona kipindi cha kwanza zaidi ya kona 8, maana yake nguvu kubwa ya mashambulizi ya Simba ilikuwa inapitia pembeni. Sasa baada ya kupata utulivu kipindi cha pili na kuanza kutengeneza central attack, utaona aina ya magoli ambayo walifungwa Dodoma. Sasa hili ndio eneo pekee, lakini ukiniambia Dodoma kwenye mchezo huu walipata goli, hawakuwa bora kabisa na hata hawakubadilika, kwa sababu nilitegemea pengine mwalimu Josia pengine baada ya kipindi cha pili angekuja tofauti, lakini naona alirudi kama alivyoanza. Kwa hivyo ni eneo ambalo pia liliwakatili kwenye mchezo na kukosa ubunifu Dodoma.
Sawa, ukiangalia Clatous Chota Chama, Kibabage ni miongoni mwa wachezaji leo ambao wamekuwa vizuri sana. Tuzungumzie performance yao leo.
Clatous na Kibabage, timu ambapo ina control attack zone na wanakwenda kwenye full reach, maana yake timu ikiwa inashambulia imetawala mchezo kwa kushambulia, ni wachezaji wazuri kwa sababu wana uwezo mzuri wa kucheza kwenye nafasi, wana kasi na ni wabunifu. Mchezo huu ulikuwa unaruhusu Simba wacheze wanavyotaka, sababu Dodoma walikuwa wachezi kwa ushindani, kulikuwa hakuna tactical reactions, kuna kunyang'anya mipira maeneo yote ya kiwanja. Kwa walikuwa wanatuzuia tu mpira usiende kwenye goli lao. Hicho ndio kitu ambacho tulimuona Clatous anafanya safari nyingi, kwa sababu kulikuwa hakuna reactions yoyote dhidi yao pindi ambapo wanakwenda kwenye nafasi na wanavyotafuta nafasi. Sasa mtindo wa kucheza wa mechi uliwa invite Clatous tumuone katika ubora wake. Mtindo wa kucheza wa mechi ulimuinvite Kibabage tumuone katika ubora wake, kwa sababu Dodoma walikuwa hata wakinyang'anya mipira hawana reactions, hawawezi kupiga hata pasi tatu kwa ufanisi tangu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaona staili ya kucheza ya Dodoma ilifanya tuone wakina Kibabage wana uwezo wao, kwa sababu Kibabage ni mchezaji ambaye ana flow vizuri, ana kasi, anaweza kwenda kwenye nafasi, anaweza kupiga pasi, ana cross vema. Sasa kama unamwacha hayo matukio yafanye, ni kuamua sasa kujilowesha kwenye swimming pool bila sabuni.
Waamua kujiosha?
Kwenye swimming pool bila sabuni.
Mwalimu unamzungumziaje?
Of course kwa mwalimu Selemani Mwalimu leo alikuwa anatumia sarafu baada ya noti zake kuzihifadhi, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inampa uwezo wa kufanya. Selemani ni mshambuliaji ambaye mzuri sana timu inapokuwa wazi, kwa maana ya kucheza kwa wazi, kwa sababu yeye ni mchezaji mwenye kasi zaidi, lakini hana ufundi sana kwamba anaweza kutani kwenye maeneo magumu, hawezi kucheza compact game sana. Mechi ya leo ilikuwa inaruhusu wazi sana, na hasa kipindi cha pili. Ndio maana unaweza kuona anatumia nafasi, magoli yake yote anayofunga ni magoli ambayo yanamruhusu mshambuliaji yoyote mzuri kufanya anachoweza, lakini sio maeneo ambayo alitaka mshambuliaji bora kufanya anachoweza. Maeneo ambayo alikuwa anamnyima ubora ni pale kwenye compact, lakini ukimwacha kwenye wazi, Selemani ana kasi, anaweza kukimbia kwenye nafasi, kitu ambacho unaona kwenye mechi ya leo aliweka noti zake pembeni akawa anachagua sarafu. Ndio hicho ambacho kimemsaidia na kuona na hiyo quality.
Umevutiwa na performance yake kwa Selemani Mwalimu?
Bila shaka, bila shaka Suleiman kama anapata mechi za mtindo huu kama leo ambazo zinamwacha acheze wazi, ni mshambuliaji mzuri, lakini wakati mwingine tunakuwa tunahoji ubora. Unajua wakati mwingine kuna mechi ambazo inabidi ufanye kazi ya ziada zaidi, lakini kuna mechi inabidi ufanye kazi kutokana na nafasi unazozipata. Mechi ya leo ilikuwa inaruhusu Suleiman tumuone ubora wake. Magoli yake yote ni yale ambayo anacho kwenye nafasi. Angalia goli alofunga ni la kichwa zuri, limemkuta kwenye nafasi ambayo hakuwa na upinzani mkubwa. Tazama goli la pili analofunga ni zuri, limemkuta kwenye nafasi ambayo yeye anamtazama golikipa anachagua apige wapi, hakuna upinzani mkubwa, lakini unamheshimu kwa sababu na kumsifu, kafunga goli. Kuna watu wana nafasi hizo wanakosa. Kwa hilo ni eneo ambalo tunaweza kusema leo alikuwa anachagua sarafu na kuweka noti zake pembeni Selemani Mwalimu.
Mzungumzie sasa Steven Barker ambaye toka kabidhiwe Simba imekuwa na mwendelezo mzuri na jijenga vizuri na hatimaye leo mashabiki wa Simba wamepata burudani.
Bila shaka ni coach ambaye anapenda kucheza soka la kasi na pasi nyingi. Tumeona Simba ukitazama wanapiga pasi nyingi, wanacheza soka la kasi, kitu ambacho pia kinawapa nafasi, wanafungua wapinzani, lakini tabu tu ni baadhi ya maeneo kwamba wanakosa ushambuliaji wenye umbo zuri. Hiyo ndio eneo ambalo naliona linatoa tabu kwa Simba kushambulia. Lakini coach Steve Barker unaweza kumuelezea, ni coach ambaye technician coach ambaye anapenda timu yake icheze kwa safu, kwa pasi nyingi, kwa kasi, waachie mipira haraka waende kwenye njia, na ndio kitu ambacho pia kilikuwa kinawasumbua sana hawa Dodoma, kwa sababu kasi ya Simba ndio imewasumbua Dodoma. Hakuna kitu kingine ambacho kimebeba Dodoma. Lakini lazima utoe heshima kwa kocha ambaye anataka mcheze smart football. Smart football, mnacheza haraka, mnatoka kwenye nafasi, mnakwenda. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa leo.
Tunaweza kusema kwamba Simba imeshajipata sasa.
Kujipata kwa timu ni mafanikio ya vikombe. Huwezi kusema timu imejipata kwa mchezo mmoja. Juzi wametoka kusana michezo miwili mfululizo. Kwa Kwa kujipata ni mafanikio ya msimu kupata kombe. Kujipata mchezo mmoja inategemea umechezaje. Leo tukizungumza hapo ubora wa kucheza, Simba walikuwa bora maradufu kuliko hawa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa kujipata wamepata ushindi, lakini katika mazingira gani? Walikuwa maradufu bora kuliko Dodoma Jiji. Na hata kabla ya mechi takwimu zote zinawabeba Simba. Na ingeshangaza sasa mechi ingegeuka kuwa ngumu, kwa sababu mechi haikuwa ngumu kwa Simba. Ni Dodoma tu waliwahi kupata goli. Hii mechi haikuwa ngumu kwa Simba, Dodoma waliwahi kupata goli.
Ushindi huu coach Zuberi Mkalaboko huenda sasa ukaleta amani na mshikamano ndani ya klabu ya Simba Sports Club, kuzingatia kuna mvutano kati ya Jeruti pamoja na Mo, inasemekana hivyo. So ushindi huu kwa performance hii ya leo, pengine sasa wale wachezaji ambao walikuwa huyu si ni mchezaji wa Mo, huyu ni mchezaji wa Jeruti, pengine tutaanza kuona mambo yanakaa sawa.
Mi nadhani tatizo la Simba sio ushindi huu. Tatizo la Simba ni transformation kukamilika. Hii migogoro yote tunaiona Simba ni kwa sababu hakuna transformation haijakamilika. Transformation ingekamilika Simba, uwajibikaji ungekuwa wa kimfumo. Sasa hivi Simba hawafanyi kazi kama mfumo. Kila mtu anafanya kazi kushawishi wenzake. Ndio kitu ambacho kinawapa ugumu Simba. Simba transformation ikikamilika itakwenda sawa. Unaweza ukaniuliza Yanga transformation imekamilika? 99% imekamilika, kwa sababu hata mfumo wa uendeshaji wa Yanga ni ule wa ushauri wa kikatiba ambao wamepewa Simba. Sababu sasa hivi tunavyozungumza, Simba katiba yao ambayo imepitishwa na serikali ilikuwa ianze kufanya kazi. Ilikuwa hapa sasa waanze kuwa na wao na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, wa bodi ya wakurugenzi. Lakini bado hawatumii hayo. Kwa bado wanaishi katika mfumo ambao bado wako tuna transformation licha ya katiba yao kupewa maelekezo. Na katiba inaporekebishwa mkakabidhiwa valid tu inaanza kufanya kazi. Sasa haya mambo tunayoona Simba ni kwa sababu transformation haijakamilika. Kwa wanaishi kwa kuviziana. Sasa kipindi hiki walikuwa wanahitaji sana, hata kama transformation haijakamilika basi waheshimu utawala wa timu. Kwa bahati mbaya wamekutana viongozi nao wanang'ang'ania madaraka. Kwa kila mmoja anataka kushawishi nguvu yake kwa matokeo yake wanaiathiri timu na performance. Wanaiathiri timu kwa mipango, wanaiathiri timu emotional. Kwa mfano ikianza kusikika huyu leo kaongea hili, kesho yule kaongea lile, kesho kaongea lile, maana yake hakuna sawa. Kwa mfano kiuhalisia Simba sasa hivi hata Magoli hakutakiwa aseme kitu. Ilikuwa warudi kwenye transformation. Hilo ndio eneo pekee Simba wanaotakiwa kufanya, ili Mohamed afanye kazi yake kwa ufanisi. Huyu Jeruti kama mzabuni naye ana kazi yake kwa ufanisi. Lakini sasa hivi wote kila mtu anavizia nafasi, kwa sababu kabla ya transformation kila mtu anataka kuwa sehemu ya Simba kwenye mfumo. Kinachowasumbua Simba hawana mfumo wa kuongoza, na ile eneo ndio hawataki kulisikia. Na bila transformation kukamilika, Simba hawezi kuwa mabingwa bila transformation kukamilika. Nakwambia hii bila transformation ndio mgogoro unaona. Wanakuwa na wachezaji wazuri, timu nzuri, mpasuko ndani kwa ndani, maneno hayaishi. Hamwezi kuwa na umoja. Shida ya Simba ni transformation haijakamilika. Hiyo ndio inalowasumbua.
Kocha, tusipozungumzia hili nafikiri tutawanyima watu uhondo mkubwa sana, namna ambavyo sakata linavyoendelea huko kuhusiana pia kesi ya Damaro. Tumeona baadhi ya watu mbalimbali wanahusisha namna ambavyo kesi inaendelea. Wewe mtazamo wako ni nini? Toke wazi kwanza.
Kesi ya Damaro imekwisha, imemalizwa na TFF. Nafikiri labda tusubiri rufaa ya Simba huko kasi. Lakini kesi ya Damaro sio mjadala unaweza kujadilika, kitu ambacho kiko wazi. Nadhani ni kitu ambacho, lakini wakati mwingine huwezi kumlaumu anayeshtaki, anaweza kana anachokihitaji sio mnachokifikiria nyinyi. Lakini kesi ya Damaro ishakwisha, haina mjadala tena. Kama mjadala tusubiri huko kasi kwenye rufani.
Unaona Simba na haja kwenye hili kufanya haya?
Sasa mwenye kutafuta haki ni yule anayedhani apati haki yake. Lakini binafsi ukiniambia habari ya Damaro, Damaro imekwisha, ni raia wa Tanzania, haitaki mjadala. Sasa kuhoji mbona hivi Taifa Stars, kwani kila Mtanzania anacheza Taifa Stars? Kila Mtanzania anacheza Taifa Stars. Mbona mmoja Kichobwedo anacheza Taifa Stars? Kwa hiyo mbona haitwi Taifa Stars wala sio point.
Wewe kwenye.